Ya 80 sikukutana na kitu kinaitwa maji ya maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri sana. Sikukutana na kitu kinaitwa kitambaa cha maombezi. Sikukutana na kitu chochote kinachohusiana na maombezi. Mafuta ya mizeituni ni kweli yalikuwepo na yalikuwa yanatumika, lakini sio kama yanavyotumika sasa hivi. Sasa mafuta yalikuwa kwa ajili ya kuweka wakfu. Hiyo ndio kazi ya mafuta, na kwa maagizo ya Roho Mtakatifu endapo inabidi mtu mgonjwa akapaswa kupakwa. Lakini kwa sababu watu walishaharibikiwa katika eneo hili na watu wanajaribu kuficha yale majeraha walionayo ya dhambi yatokanayo na dhambi, kwa sababu wamekosa namna ya kuitikiwa na Mungu, ndipo tumefika mahali kutafuta vitu mbadala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyotafuta Adamu majani, lakini majani haya hayakuwasaidia, na maji haya na si makorokoro gani, sabuni, mara si manini, keki, sio nini, kuna vitu vingi sana sasa hivi vipo, hayamsaidii mtu sana sana, yanamuongezea mtu mapepo. Kwa sababu gani? Hicho hakitokani na Mungu kama jinsi ilivyokuwa, kwa sababu kina Adamu Mungu alilazimika kuwatengenezea mavazi kwa sababu wasingeweza kuwa na mavazi tena. Yaani mavazi ikiwa ina maana kwamba walikuwa wangebaki na aibu, lakini Mungu akawatengenezea mavazi kuficha aibu yao. Sasa kwa sababu watu wameshindwa na wameshindwa kwenda mbele za Mungu, ndiyo sasa watu wakageuka upande wa pili, wakaenda kutengeneza mikataba yao na shetani, na wala siogopi kusema hili, wakatengeneza mikataba yao na shetani, ndio wakapewa hivyo vitu. Sasa nasema hivyo nikiwa na maana hii, kwa Mungu hakuna kitu kama hicho, kwa sababu mafuta ya Mungu haya expire. Roho Mtakatifu hata siku moja hata expire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni uthibitisho kwa 100% kwamba hichi kitu sio cha Mungu, si ndio? Sio cha Mungu. Sasa mtu amekuwa wazi kwenda kwenye mtandao na kujisema kule, lakini watu kwa sababu wamefungwa ufahamu hawajaweza kuelewa. Sasa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba watu wako kwenye kuchukua majani kuhifadhi aibu zao, kwa sababu mateso na matatizo ya watu wa aina hiyo wanaozunguka katika aina hizo ni vitu ambavyo kama ninavyosema, unaweza ukakaa, ukikaa vizuri na Mungu unaweza ukakaa mwenyewe nyumbani ukaomba na Mungu akakujibu. Kwani Mungu alienda wapi? Kwani wokovu wa care of, wokovu kwa niaba ya ni wa lini? Maana wokovu tumepokea kutoka kwa Yesu, na wewe tunatengeneza mazingira ya wewe ukae na mahusiano yako mazuri na Yesu, ili sasa ukipiga magoti ukimwambia Bwana Yesu akusikie. Sasa kwa nini hatusikii mpaka ndio fulani asikiwe na Mungu ndipo aje akanisemee mimi? Kuna shida mahali, kwa sababu staili hiyo ama system hiyo sio ya Mungu. Hiyo ndio system inayosema kwamba milango inakuwa imefungwa, Mungu hasikii wala Mungu hajibu. Kwa maana hiyo ndiyo sasa mtu anatafuta mtu wa kumsemea. Ndicho ambacho alichofanya Sauli wakati alipokuwa Mungu alinyamaza, hakusema naye wala hakumjibu, sio kwa ndoto hata kwa ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ananyamaza, hasemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wewe unasema umeokoka, wewe huwezi kumwambia Mungu kitu akakusikia, jamani, okoka upya, uanze upya na Mungu, kwa sababu huo wokovu ni wokovu bandia. Sio kama unanisikia? Kuna mahali ambapo palishaharibika, kwa sababu Mungu lazima akusikie. Sasa wewe ni mtoto wa nani na atakukaribisha wapi kama wewe humjui? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuwepo na mahusiano kibinafsi, kwa sababu huo ndio ama hiyo ndio maana ya wokovu, uhusiano wa binafsi kati yako wewe na Bwana Yesu, sio kati yako wewe mchungaji alafu ndio Bwana Yesu. Hapana. Kitu hicho kilimalizika baada ya Kristo Yesu kuzaliwa, kwa sababu pazia la hekalu lilipopasuka wakati Kristo Yesu alipokufa, ndio ulikuwa ukomo wa kuhani kusimama kwa niaba yao. Kwa maana hiyo, hata sisi tunasimama kwenye madhabahu, hatusimami kwa niaba, bali tunatumika kwa ajili ya kuwasogeza nyinyi mkutane na Bwana Yesu. Hiyo ndio kazi ambayo tulionayo. Haleluya.
Kwa maana hiyo, mtu aangalie maisha yake na aone mahusiano yake na Bwana Yesu, na aone, achunguze ukaribu wake na Yesu, na achunguze mazungumzo yake na Yesu. Kuna interaction gani katika majibu? Unajua kuna sijui ni kama vile hapa tulikuwa tunaomba saa zile tunaomba, kasema Bwana Yesu tupe na umeme, uturudishie umeme, tunafungua macho umeme umekuja. Yaani nataka kusema kwamba kuna vitu ambavyo ni vidogo, ni kama vile unasema naye hapa, mnazungumza alafu naye anajibu. Sijui kama tuko pamoja. Sasa kama kitu cha namna hiyo hakipo, kwa sababu hatuna sharti kwamba lazima kila ninapotaka kusema na Yesu nikafunga kwanza, nikamsogeze kwamba yuko mbali sana asogee karibu. Hapana. Kwa sababu yuko na wewe. Unapaswa kuongea na yeye wakati wowote. Usiku, mchana unaongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali yoyote unaongea naye. Sio lazima ukajifungie kwanza kwenye maombi ndio uongee. Hata kama unatembea, mnaenda mnaongea. Si rafiki yetu? Si amesema sisi hatuiti tena watumwa, sisi ni marafiki. Si ndio? Wewe Francis, wewe unakutana na Yesu saa ngapi? Unakutana na Yesu saa ngapi? Kwamba ni saa ngapi unamuona Yesu ama ni saa ngapi unatumia kuzungumza na Yesu? Ni mpaka ujifungie ndani uombe, mpaka usiku saa ile unaenda kulala, umejipangia timetable, eh?
Mimi naongea na Yesu muda wote ule.
Amina.
Amen.
Amina. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwamba kunakuwa na ule ukaribu kiasi ambacho hata ukitembea wewe unatembea na unaongea naye na watu wanakushangaa. Unaweza ukawa tena mtu, mimi saa ingine mpaka najisahau, kumbe niko na watu ndani ya gari, watu wanashindwa kuelewa naongea na nani, lakini kumbe mimi naongea na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo tunatakiwa kuona, lakini kutokana na majeraha ya dhambi yanamtengenezea mtu hali ya kuwa mbali na Bwana, majibu yake yanapotea, hayapatikani, ama ukiomba maombi yanapeperuka, hayafiki yanakotakiwa. Haleluya. Na majibu hayaji. Namba 6, unapofikia kwenye hiyo hali ya kuwa hopeless, yani kutokuwa na maana tena, kwa sababu ile heshima yako si imeondoka, utisho umeondoka, utukufu haupo, kwa maana umebaki wewe tu kama vile tambara bovu. Kwa hiyo umekuwa hauna maana. Unapofika katika hali ya namna hiyo, ndio ile mtu unaanza kuingiwa na mifadhaiko. Mifadhaiko haitupashi sisi wana wa Mungu kuwa nayo, haitupashi. Yani hakuna kitu hapa duniani ambacho kinastahili kuleta mfadhaiko kwenye moyo wa mtu wa Mungu, mwana wa Mungu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa maana kwamba iwe ni taabu, iwe ni shida gani imetokea, kwa sababu tunaye Yesu ndio suluhisho letu. Yeye kwamba anasema leteni haja zenu kwangu, si ndio? Njooni tusemezane. Sasa mpaka inafika mahali mtu anaingiwa na mifadhaiko, ina maana Yesu hayuko naye. Mtu anakuwa desperate. Na mtu mmoja anahangaika, anaanza kuropoka na mtu anashindwa kumuelewa, anasema hey. Kwa nini? Yesu hayupo. Kwa hiyo anakuwa na mifadhaiko ya kutafuta suluhisho, kwa sababu suluhisho analitafuta yeye. Ameomba hakupata majibu, na kwa sababu hakupata majibu hana anakotegemea tena. Kwa hiyo sasa vitu vimebaki vinazunguka kwenye kichwa chake, ndio vinampa, anakuwa desperate, anafadhaika. Na anapoendelea kufadhaika sasa, ule mfadhaiko ndio unakuwa ndio kama taji kwenye kichwa chake. Kwa nini inakuwa kama taji kwenye kichwa chake? Kwa sababu kichwa kinakosa kutulia, kwa sababu anakuwa amevikwa ile crown ya kufadhaika. Kitu kilifanyika hapa nyumbani, labda nimeharibu kitu hapa ama nimeharibikiwa kitu hapa nyumbani, nitaondoka hapa, mimi labda nafanya kazi mjini, lakini nitafika mjini kule nitaharibu kazi kwa sababu ya kile kilichoharibika hapa nyumbani, si ndio? Mtu anaanza kugombana na watu huko, mtu anamuuliza kitu anajibu ujeuri, kumbe shida labda aligombana na mke wake asubuhi, anapoondoka pale nyumbani watu wote atakaokutana nao siku hiyo hawana urafiki naye. Amevaa taji ya mfadhaiko, kwa sababu sasa juu yake kuna mfadhaiko ambao unatafuta suluhisho, na suluhisho halipatikani kwenye mfadhaiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika suluhisho mtu analotafuta ama atakalolipata kwenye hali hiyo sio suluhisho kamili, linakuwa ni suluhisho la muda. Ndio maana mtu anatoka vile, mwingine anaenda anajinyonga, mwingine kama ni mambo ya ndoa anaenda kutafuta girlfriend huko nje, mwingine kama anaenda kutafuta ulevi kule nje. Kwanza unakuta ametafuta suluhisho lakini sio suluhisho, bali kwa sababu vitu hivi vinafanyika kwenye himaya ya shetani, shetani anakuwa anaendelea kumgandamiza zaidi na zaidi.
Kwamba kosa moja likazaa la pili, la pili likazaa la tatu, yule mtu anaendelea kuingia chini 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 na kuendelea kuharibikiwa. Haleluya. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini ndio vinafanyaga kazi ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya akili zetu, na ndio tunaishi nazo kila siku. Haleluya. Sasa mtu anapofika katika hatua hiyo, matatizo yanakuwa ni mengi, kwa sababu tayari ile taji amevaa hapa kichwani ni mengi kiasi ambacho anakuwa hana uwezo wa kuyabeba, na anakuwa hana tumaini lolote tena hata kwenye maombi, kwa sababu ameshaomba hawezi. Kwa hiyo anabaki tu, jamani niombeeni, jamani niombeeni, jamani. Yaani anawaambia watu wambebe kwenye maombi kwa sababu yeye mwenyewe pia hawezi, na hata wale unaowaambia wakuombee, wengine kwanza wanakuitikia tu na hawaombi, wanaendelea na shughuli zao, na hata wakiomba hakuna majibu kutokana na hali iliyo, kwa sababu kuna mahali wewe unatakiwa ufike ndipo sasa mambo yako yaweze kufunguka. Haleluya. Kwa hiyo shetani anakuwa ametengeneza mazingira ya kukusababishia wewe kuwa desperate zaidi na fadhaiko zaidi, ambapo katika hali hiyo shetani yani anakuwa ametengeneza sasa kama kibuyu cha kukuingiza huko ndani ili akufungie kwenye kifungo chake. Kwa sababu hizo ni hatua anazokwenda nazo mpaka hapo shetani hajaanza kukuburuza. Anakuwa hajaanza kukuburuza, lakini anakutengenezea mazingira ya kuanza kukuburuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hiyo hali ya mfadhaiko inakufikisha mahali ambapo unaanza kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu mawazo yako sasa yanakuwa mabaya juu yako wewe mwenyewe, na mawazo yakishakuwa mabaya juu yako wewe mwenyewe, tayari uko nje ya mpango wa Mungu juu ya maisha yako, na unakuwa uko nje ya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo pale umesimama kinyume yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya saba, hiyo hali ya mfadhaiko nimesema inakutoa nje ya mpango wa Mungu, yani divine plan, yani kwenye mpango ulio madhubuti juu ya maisha yako, kwa sababu kama wanadamu tuna mipango yetu, lakini kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yangu na kuna mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na watu wengi, asilimia kubwa hapa duniani, tuko nje ya mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, lakini tunaishi kwenye mipango yetu, lakini hatuko tena kwenye ule mpango wa Mungu. Sasa shetani ndivyo anavyofanya, alafu anakutoa kwenye ule mpango wa Mungu ambao Mungu aliuandaa kwa ajili yako, kwa sababu akisha kutoa hapo, anajua kamwe hautafika kwenye hatima yako, hata ukafanya nini. Kwa sababu siku zile nilisema hapa kidogo, nikasema tunapozaliwa kila mmoja aliletwa duniani akiwa na hatima yake. Mimi hapa nilitoka mbinguni kama kiumbe, nilikuwa na furushi langu ambalo lilikuwa na point 1 ama point A from day 1 to point Z, my last day hapa duniani. Iko na ilikuwepo kwenye hicho kifurushi. Kifurushi kilitoka kule kilikuwa kimejaa tele. Nikawaambia hapa kwamba kuna ambavyo vinaibiwaga kwenye viuno vya baba, ama vinaibiwa kwenye matumbo ya mama yetu, ama vinaibiwa kwa wewe mwenyewe kuuchezea ujana wako. Nenda kwa waganga, uliharibu. Vijana sio wanaanza uzinzi wakiwa watoto wadogo, wanaharibu maisha yao, wanaharibu future yao. Kama Mungu alikuwa amempangia aje aolewe na huyu ama amuoe huyu, labda ndio angeenda hivi, aingia huko mitaani akiwa mtoto mdogo, anaanza kufanya vitu vya ajabu, maisha yanaharibika, watu wanaokotana huko, wanabebana, wanaanza kuishi, hakuna ndoa, hakuna nini. Huo sio mpango wa Mungu, na hiyo ndio ambayo shetani huwa amefanya, akawaondoa watu kwenye ule mpango wa Mungu. Sasa tumeyafanya makosa hayo sana, lakini na tufike mahali sasa tutengeneze, ili turudi tuanze kutembea sawasawa na Mungu, angalau yale masalia yaliyobaki basi tuyaenjoy katika dakika za mwisho, kwa sababu yale ambayo tulinyang'anywa tukiwa kwenye viuno vya baba zetu ama tukiwa kwenye tumbo la mama, yamkini zilikuwa nusu. Nikaja nikaharibu tena robo kwenye usichana wangu, nikaenda nikabeba mimba huko, nikaharibu, nikafanya vitu vya ajabu. Haya, kaingiza watoto, yaani kuna milolongo ya vitu vingi sana. Ukaenda ukaleta watoto ambao wanakuwa ni wanaharamu. Nisikilizeni niwaambie kwanza hata hili.
Hili mjue mtatengenezaje kama mlishaharibu? Maana mimi nishatengeneza. Mtoto anayeitwa mwanaharamu sio yule aliyezaliwa nje ya ndoa, kwa maana kwamba wewe una mke wako ukaenda ukazaa na mwanamke nje. Hapana. Mtoto aliyezaliwa kwa njia yoyote ile ambayo baba yake huyo mtoto na mama yake huyo mtoto hawajasimama kwenye madhabahu ya ndoa kama ilivyo msingi wa Mungu, mtoto huyo hata kama baba yake ndio huyo na mama yake ndio huyo na wanakaa pamoja, huyo mtoto ni mwanaharamu. Sikiliza, mtanielewa. Mtoto ambaye aliyezaliwa na mwanamume na mwanamke, ambaye mwanamke ameenda kaingilia hiyo ndoa akaolewa. Siku hizi watu wanaolewa mpaka wake sijui 4, 5, wa 10 na wangapi. Mtoto yoyote anayezaliwa, hata kama ni mke halali, ulifungiwa ndoa yako kanisani, ndoa yoyote ambayo Mungu anaitambua ni ile ya kwako ya ujana, yani kwa maana kwamba msichana wa kwanza uliyemsimamisha kwenye madhabahu ndio Mungu anamtambua. Sasa kwa sababu ya dunia inapokwenda sasa hivi, mkaja mkazozana, tamaa nyingi, mambo yakaishia hapo, msichana akaishia na mvulana naye akaishia, mwanamume yule akaenda kuoa, mwanamke yule naye akaenda akaolewa. Haya, nyote wazinzi, mmeenda kuongeza na wazinzi wengine wawili. Yule uliyokwenda kumuoa umemfanya awe mzinzi, maana wewe sio mume wake. Yule uliyekwenda kuolewa naye umemfanya awe mzinzi, maana wewe sio mke wake. Unless mliachana kwa sababu ya uasherati. Kama mlifumaniana ni haki na halali mbele za Mungu. Kinyume na hapo sasa, hao watoto sasa wanaozaliwa hapo wote ni wanaharamu. Na ni wanaharamu kwa maana kwamba hawatambuliki mbele za Mungu. Mtakuja kunielewa tu hichi kitu. Hata kama mlisimama kwenye mimbara, mimi nilitubu sana, kuna ndoa nilifunga ya namna hiyo. Mungu alipokuja kusema na mimi ilibidi nitubu. Nifunga ndoa ya huyu aliachana na mke, huyu aliachana na mume, wakakutana wakaishi, wakazaa na watoto, nikaenda nikabariki ile ndoa. Nililia sana siku hiyo. Nataka kusema hivyo nikiwa na maana hii. Shetani anatengeneza mazingira ya kuharibu watu ama kutuharibu sisi kupitia mifadhaiko, kwa sababu mifadhaiko anayoitengeneza ndani yetu ndio inayopelekea watu wanaharibu na maisha yao. Kwa hiyo katika yale ambayo Mungu, ile ule mpango wa Mungu ambaye nimeusema juu ya maisha yako, inakuwa ngumu kwako kuufikia kwa sababu uliingia mahali fulani kwa sababu ulikuwa na mfadhaiko fulani, ukajikuta umeingia na ukajikuta umefanya kitu ambacho sio stahiki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kwa nini Mungu ametaka kusema kuhusu swala la watoto. Labda kuna mtu anatakiwa kuponya hapa, sijui. Sababu yamkini labda nilizaliwa hivyo ama nilizaa hivyo. Lakini kuna kitu labda Mungu anataka kufanya. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha ya wana wa Mungu yamechakachuliwa, yakaharibiwa kwa sababu kuna vitu ama kuna jinsi ambavyo shetani aliingia tokea mwanzo, kama nilivyosema siku zile hapa, tukapoteza tukiwa kwenye viuno, tukapoteza tukiwa kwenye matumbo, tukapoteza sasa tukiwa sisi wenyewe huko mitaani kama watu. Tukaingia kwenye mifadhaiko ya dunia hii, tukajikuta kwamba tumetoka nje ya mpango wa Mungu. Kwa maana hiyo, hata yule ambaye alikuwa amewekwa kwa ajili yangu kuja kunioa simuoni tena, hata sijui aliishia wapi. Kwa nini? Kwa sababu na mimi nilikata kona nyingine, sijui na yeye labda alikatia kona nyingine, mimi sijui. Kwa hiyo kila mmoja akashika njia zake, hatuwezi kuja kuonana, labda kwa tena baadaye kama ni katika uzee tena ndio tutengeneze, basi huwezi jua. Mungu anaweza akamleta tukiwa na miaka 70 tukaoana. Na yani mimi natoa mfano, lakini nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kuna vitu ambavyo shetani amezalisha ndani ya watu, lakini watu hawajui. Na vitu hivyo vinawatesa watu na wanaishi, yani vimempa shetani uhalali juu ya maisha ya watu hao bila ya watu wenyewe kutambua kwamba hapa shetani ana uhalali na maisha yangu kwa sababu ya kitu fulani. Kwa sababu kutambua ndio kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mifadhaiko inatuondoa na kutupeleka mbali na mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Kwa sababu kusudi la Mungu kama nilivyosema, sasa hivi wengi tunaishi katika mipango yetu, lakini sio katika mpango wa Mungu ambayo tulioletwa na hapa duniani. Kwa sababu mtu ukirudi ukaingia kwenye maombi kutafuta mpango wa Mungu juu ya maisha yako, itabidi uachane na kila kitu, uanze Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ni mwaminifu. Tunapoendelea ataenda akitutengeneza, akitufundisha Na mahali tulipoharibu tutatengeneza, tutatubu, tutatengeneza, tutaomba, tutaendelea mpaka mwisho, yote yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu, mtakatifu.